Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi maalumu katika siku iliyokuwa maalum sana. Ni siku ya Maulid Day, ni siku ya Maulidi ambayo amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Basi ungana nasi kupitia TBC1, ukweli na uhakika, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu, leo niko na mgeni wangu, niko na ndugu yangu Sheikh Abul Hassan Ibn Naufal, ni imamu mkuu katika msikiti uliokuwa pale Mwananyamala Islamic Club. Leo tutazungumza kuhusiana na maulidi. Nini maana ya maulidi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Tukija katika mada ni nini maana ya maulid? Maana ya maulid ni kule kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tunaita almaulid.
Sallallahu alaihi wasallam.
Almaulid kwa maana siku aliozaliwa, kitendo cha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana utakuta tunafanya ihtifali kusherehekea mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo leo inaitwa Maulid Day au Yaum al-Maulid, yani ndio yaumu wiladati Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Yaum al-Maulid. Sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa leo sisi kiakili tu kwanza, kabla hatujaenda kwenye madalali madalili, hatujaenda kwenye mashehe wanasema nini, hatujaenda. Ikiwa leo wewe unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, unaifurahia, unafanya sherehe mbalimbali na watu wanakutumia tahnia, bana, inshallah umri mwema, Mungu akuzidishie umri wako,
Na tunatumiana happy birthday, happy birthday to you na nini.
happy birthday na kadhalika na nini, kwamba umetimiza umri kadhaa na kadhaa. Kwa nini tusifanye sherehe hizi kumfanyia ambaye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukirudi katika tarikhi, maulidi haya yameanza lini? Je, yameanza miaka 5 nyuma au miaka 50 au miaka 100? Ukiangalia katika tarikhi, wa kwanza kufanya maulid na sherehe hizi za ihtifal bi maulidi nabawi sallallahu alaihi wasallam inarudi katika mwaka 488, ambapo leo tuko mwaka 1444.
Naam.
Ina maana miaka 1000 nyuma watu tayari wanafanya maulid, al-ihtifal bil maulid nabawi sallallahu alaihi wasallam.
Alfu nyuma huko wanafanya maulid. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo utakuta ni kitu ambacho kwamba kina asli, lakini pia masahaba wenyewe kila mmoja amemzungumza mtume kinamna yake katika kumsherehekea mtume na katika kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukimwangalia Hassan bin Thabit, unajua al-maulid, kule kufurahikia mtume kuzaliwa kwake, kila mmoja ana njia yake, ana sampuli yake, ana namna yake, ili mradi tu haikuletwa nahi, hakuna njia bwana msifanye hili, ushafahamu pale.
Ana njia yake. Ndio.
Sasa tena tunarudi kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumwangalie Hassan bin Thabit asemaje? Asema, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an an kulli aib wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talidi. At-talidi hapa maana yake alwilada. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mzuri kuliko wewe halijawahi kuona jicho langu.
Allah. Allah.
Yani hizi ni sifa Saidina Hassan anamsifu mtume mbele yake, yuko ayanan, sio kwamba labda mtume alikuwa hayupo au wa ajmalu minka lam tara qattu aini, jicho halijapata kuona uzuri uliokuwa nao wewe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u, na uzuri wako wewe hakuna aliozaa, hakuna mwanamke yote alioweza kuzaa uzuri uliokuwa nao wewe.
Allah. Allah.
Sasa si maulidi haya jamani, tayari mtume hapa anasifiwa na anatajiwa mazazi yake mbele yake.
Naam. Ni shamali. Allah. Allah.
Hakumwambia bwana nyamaza au usizungumze maneno kama haya au haya hayafai au na kadhalika. Mwisho wa mashairi anamwambia khuliqta mubarra'an an kulli aibin, umeumbwa umeepushwa na aibu zote, yani huna nuksani ya mtume, huna mapungufu katika lolote lile katika maumbile yako.
Allah. Allah. Allah.
Kaannaka kad khuliqta kama tashau, yani kama kwamba wewe umejiumba unavyotaka, yani kama kwamba umemwambia mtu Mwenyezi Mungu, hebu sikio langu lifanyie namna hii, jicho langu liweke namna hii, mkono wangu uweke namna hii, vidole vyangu viwe namna hii.
Allah. Sallu ala Allah.
Maanake leo ungekuwa leo kila mmoja anajiumba anavyotaka Ingekuwa hatuna mapungufu, kusingezalikana kipofu, kusingezalikana mlemavu, asingezalikana kilema, asingezalikana mweusi.
Allah. Naam. Kilema.
Maanake leo kila mmoja angekuwa anataka rangi yake anavyotaka yeye, na pengine rangi zingekuwa zipo nyingi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-Khaliq, yeye ndo anaumba anavyotaka na anafanya anachotaka. Lakini kwa sifa alizokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka baadhi ya wanazuoni wakatunga kitabu wakamuita al-insanul kamil, mwanadamu aliyekamilika katika kila idara, si akhlaqi, si maumbile, si kila kitu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hiyo itutoshe aya ya Mwenyezi Mungu alipomwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, yani tabia zako zimekuwa juu kwenye kilele cha tabia njema.
Naam.
Kwa hiyo huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio sherehe au ihtifal au al-ihtifa bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufurahika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume mwenyewe anasema nini kuhusu kuzaliwa kwake?
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, lima tasumu yawm al-ithnain ya Rasulullah, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu? Akasema dhaka yawmun ulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo kwamba ni mimi nimezaliwa, ndio maana nafunga.
Naam. Allah
Na siku ya Alhamisi yawmun yu'radu al-a'mal, tu'radu al-a'mal ala Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya Alhamisi Mtume anasema nafunga kwa sababu ndio siku ya kuorodheshwa matendo yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
Ndio maana ikaja funga ya Alhamis na Jumatatu. Sasa wakaja wanazuoni wakaona kutuwekea kama nilivyosema miaka ya 400 huko, miaka 400 yamewekwa maulidi haya na watu wakawa wanasherehekea, na ikawa watu wanalishwa vyakula mbalimbali, maanake kunafanywa masherehe makubwa, vyakula vingi. Na katika kula chakula, it'amu ta'am ni katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa twende katika hayo maulidi
Kwa sababu hapa kuna nukta umeigusia, Mtume alikuwa akifunga siku ya Jumatatu kwa maana ni siku aliyozaliwa.
Jumatatu sana, yani kwa maana yake ni kwamba mimi naisherehekea siku yangu ya kuzaliwa
Maana yake Mtume alikuwa anaisherehekea kwa kufunga.
sana, na ndio maana akasema mimi naifunga hii siku, ni siku niliyozaliwa. Maana yake ni siku ambayo naifurahia. Na siku ya Jumatatu ina siri kubwa kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio siku aliozaliwa, ndio siku aliyoletewa wahi, ndio siku aliyooa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio siku aliyokufa, ndio siku aliyohama kutoka Maka, na ndio siku aliyoingia Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kuelekea Madina. Allah.
Yani unakuta hii siku ya Jumatatu na ndio siku yaumun usriya bihi aliyopelekwa katika Isra.
Naam. Alopelekwa Isra.
Kwa hiyo Jumatatu ina siri kubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inawezekana mtu akajiuliza siku ipoje? Yaani siku ipo kwa namna gani? Kwa sababu sisi tunaamini siku labda ni mchana au kuanzia saa 6. Kiislamu siku ipoje?
Siku katika Kiislamu inaingia kuanzia magharibi, saa 12 ikiadhiniwa pale siku ishaingia na siku ishatoka. Kwa hiyo ina maana Jumatatu inaanza kuanzia saa 12 ya Jumapili, bali inapoadhiniwa magharib ina maana siku imeingia Jumatatu, usiku wake wote ule unaitwa Jumatatu
Siku ya Jumatatu. Maanake hata kama mtu akitaka kupata sunna, hata ndoa anaweza kuifanya kama alivyofanya Mtume Allah, Allah.
bila shaka. Unaweza ukaingia kuanzia Jumatatu usiku ule wa Jumapili ukafanya ndoa yako na ukawa umepata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikifika magharibi jioni ya saa 12 ya Jumatatu, basi Jumatatu itakuwa imeisha, imepinduka, imeingia Jumanne.
Sallallahu alaihi wasallam. Jumatatu itakuwa Jumatatu imeisha.
Sasa tuje katika hayo maulid bil ikhtisar, kwa haraka haraka, nini kinachofanyika katika maulid ili tumueleze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusibakie katika mada hizi ambazo kwamba tayari wanazuoni wameshazi make mpaka zimekuwa zimepitwa na wakati kujadiliwa tena kwamba hiki kinafaa au hivi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wanaozuoni.
Ndio siku moja al-Imam Sheikh Ramadhan al-Buti, mmoja katika wanazuoni wakubwa ambaye kwamba ni marhumu sasa hivi, aliulizwa ili tulikuwa katika mu'tamar fulani, akaulizwa akasema, nini sijui maulidi inafaa ama haifai?
Naam.
Akaambia haya ni masala ambayo kwamba yameshakufa, hayapo tena, kwa sababu tayari wanazuoni wameshazungumza, wameshaeleza. Sasa wewe tu umebaki na msimamo wako kwamba mimi hivi, baki na msimamo wako. Na kitu ambacho kwamba kinatuvutia sisi katika kusoma maulid ni yale yanayofanyika ndani ya maulid.
Allah.
Hebu tizama, nitakupa kinachofanyika ndani ya maulid. Ndani ya maulid kutasoma Qur'an kwanza, ima itasoma surati Yasin kwa kwa jumuiya, au atasoma msomaji ma tayassara min alquran.
Ndio.
Baada ya hapo atasaliwa Mtume Muhammad, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallim, ambayo ni amri, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, tunamsalia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Salim, naam. Wa malaikatahu sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya hapo itasomwa sira ambayo inaeleza ni nani mtume, kuzaliwa kwake, nasaba yake, ametokana na nini, maisha yake yalikuwa vipi.
Sallallahu alaihi sallallahu.
Baada ya hapo inasomwa dua. Kabla ya dua kwanza anasimama mtu waidh, anasimama anazungumza shamail za Mtume Muhammad, anaeleza watu, jamani tumcheni Mungu, jamani huyu ndio mtume, tumuigeni mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Anazungumza kidogo sallallahu alaihi wasallam.
Zinazungumzwa sifa za mtume ili watu wahamasike katika kumfuata nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad. Hilo tayari pia ni amri tunayo. Tumeambiwa nini? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema na mnakatazana maovu, na ndicho kinachofanyika pale katika maulid.
Naam.
Baada ya hapo inakuja dua.
Naam.
Dua, ad-dua mukhul ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia dua ndio nini? Ubongo wa ibada. Yani dua ndio ibada yote yani.
Na tuna mengi sisi ambayo tunahitaji.
Na tuna mengi tunahitaji. Kuna wagonjwa, kuna watu riziki wanalia ni ngumu, kuna watu mambo yao hayajakunduka vizuri, kuna mtu anataka kuoa, kuna mtu anataka mtoto. Sasa ile siri ya maulid kwa kupitia yale maulid, dua tunazozifanya pale zinaombwa dua, ya Rabbi mpe kila anayetaka matlaba yake min khairati dunya wal akhirah.
Lake. Ndio.
Mola tuhifadhi, Mola tusamehe madhambi yetu. Hamna kinachoombwa zaidi ya hayo. Wala haombwi sanamu pale, wala haombwi mtume. Anayeombwa ni mtume, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Anaomba ni Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa nukta hiyo sasa, Abul Hasan, nikitazama mimi kuhusiana na kipindi chetu na siku yetu ya Maulidi hii day, siku ya Maulidi iliyokuwa nzuri kwa namna hiyo, kumbe yote haya nasi pia tunaingia katika ile furaha ya kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sana bila shaka,
Ndugu zanguni mnayetutazama, huu ni Sheikh Abul Hasan Ibn Naufal, ni imamu mkuu katika msikiti wa Islamic Club pale Mwananyamala. Alhamdulillah, ametueleza kuhusiana na nini Maulid na yapi yanayopatikaniwa katika Maulidi. Ni muombe na wala asitucheleweshe katika hili, atupe utamu uliokuwa mzuri sana, kwani wengi tunatamani sana Mtume amekuja na nini na tunaishije sisi?
mashaallah.
Tunaishi kama Mtume alivyoishi?
Tayeb, nikimalizia tu kipengele cha maulid, neno la mwisho, kwa maana kwamba baada ya mauidha inakuja dua, baada ya dua ni itaamu taam, ambayo ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulishana mtu, kulisha watu, na hakuna sadaka kubwa kama kumlisha mwenzio. Kwa hiyo hapa zimekusanyika nguzo zote za maulid.
Kama sita hivi.
Maulid kishamalizika tena hamna tena maulid.
Hamna tena.
Hapo hakuna kutukanwa mtu, wala hasemwi mtu vibaya, wala hashirikishwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala halifanyiki jambo lolote ambalo kwamba ni kharij an hadha. Kwa hiyo ukishafahamu hili, na leo ni siku kubwa, ni siku tukufu, siku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi twendeni na sisi tukasherekeni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapo sasa tutapoenda katika haya maulidi, ndio linakuja jibu la shekhe kusema vipi tunakwenda na Mtume Muhammad, yapi kaja nayo Mtume, tutaenda kuyajua katika maulidi kwamba Mtume kaja na nini, nani huyu Mtume ambaye kwamba akatuletea haya, nani huyu Mtume tunayemsherehekea, zipi sifa ambazo kwamba tunatakiwa kuwa nazo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa an ahsanu nasi khuluqan, ukiachilia mbaye khalqan, khalqan ile ni maumbile, khuluqan tabia zake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa si lingine lililonifanya kuja isipokuwa ni kutimiza tabia njema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana tabia njema zipo, lakini zina mapungufu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kutimiza zile tabia njema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tujitizame sisi, hasa sisi tunaohudhuria katika mawali, hasa sisi tunaoenda kwenye hafalati kama hizi, kipi unachotoka nacho unapokwenda katika maulid? Umesikia sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume naomba stop hapo. Na vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na akhlaq ambazo kwamba leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafikia kumwambia kama tulivyozungumza, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Allah, ewe Muhammad, upo juu ya tabia njema, yani kilele.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa leo umeenda maulidini, umesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kiburi, na wewe jipambe na sifa hiyo. Leo umeenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mkarimu, anapenda kutoa, na wewe vipi utajipa sifa hiyo na utajipamba na sifa hiyo? Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole, alikuwa ni mtu ambaye kwamba hana kukasirika haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakasiriki kwa jambo la ovyo, isipokuwa idha udhi'a haqqu Allah subhanahu wa ta'ala, inapopotezwa haki ya Allah, pale ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoonyesha hasira zake. Lakini Mtume alikuwa haonyeshi hasira zake ovyo ovyo. Na haya yanasadikishwa na visa vingi sana ambavyo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vimempitia katika maisha yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo kwamba, ndugu zanguni, ningependa katika kipindi hiki tutoke na hadithi hii. Na unapokwenda katika maulid sehemu yoyote ukasikia sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukua sifa ile ivishe katika maisha yako.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vipi Mtume alikuwa akiishi na majirani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, mazala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayurithuhu, hakuacha Jibril kunihusia kuhusu jirani mpaka nikadhania kwamba labda huyu jirani atanirithi mimi. Maana vile Jibril kila akija anamwambia Allah Allah jirani yako, Allah Allah jirani yako, mtizame vizuri, mpaka Mtume akadhania kwamba labda jirani ataingia katika fungu la nini, la mirathi, kutokana na ule wasia aliokuwa akipewa.
Katika fungu la mirathi.
Leo tizama, sisi tunaangalia haki za majirani kweli?
Na hapo hapo Abul Hasan, kwenye nukta hiyo ya ujirani, mimi Muislamu na jirani yangu hapa asiyekuwa Muislamu amepatwa na msiba au amepatwa na jambo lolote, au inatokea sikukuu yake yeye, sikukuu yangu mimi, tuna kawaida ya kupelekeana vyakula.
Je, unamjulia jirani yako? Naam. Ndio. Ndio.
Je, na haki mimi ya kuchukua chakula chake na yeye nikampelekea chakula changu?
Naam. Wanasema sisi na majirani zetu ambao kwamba si Waislamu tunashirikiana nao katika kila kitu, isipokuwa tu katika wakiingia katika ibada zao, basi pale tunakuwa mbali na wao.
Ndio.
Lakini akifiwa tunastahiki na sisi kwenda kumpa pole na kumuonyesha huzuni zetu na kuwa naye katika kipindi kile kigumu, na wakati wa furaha hivyo hivyo, na chakula chake ambacho kwamba akakupa, au wewe usiku umechinja umempelekea, naye siku amechinja akakuletea, unapokea ile mradi kuhakikisha tu kwamba hiki kitu ni cha halali na kitu ambacho kwamba hakipo nje ya mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio mipaka.
Lakini haya ni katika mambo ambayo kwamba ni akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa akiishi na masahaba na vipi masahaba wakiishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika vita vya Khaibar, miongoni mwa kisa kilichopo ni kwamba Mtume aliletewa nyama, alichinjiwa mbuzi mzuri akaletewa na nani? Na Mayahudi, ni makafiri wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kula ile nyama, kumbe imetiwa sumu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umeshafahamu?
Ndivyo.
Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza ile mama alotengeneza ile mbuzi, alimchoma vizuri, akauliza Muhammad anapenda kiungo gani katika mbuzi? Akaambiwa Mtume anapenda mkono. By the way, ndugu zangu, ni Mtume katika nyama ya mbuzi alikuwa akipenda sana upande wa mkono. Kwa hiyo na wewe ukipata mkono, maana yake umefuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Manake ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Basi akachukua ule mkono ndo akautia sumu vizuri, alafu akauchoma vizuri, akamtangulizia Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ile nyama akawa kishaiweka kwenye mdomo inavyosemekana, lakini kabla hajaanza kutaka kuila ile nyama ikatamka, ya Rasulullah la taakulni fa innani masmuma.
Sallallahu Allah.
Ewe Mtume Muhammad, usinile mimi kwani mimi nimetiwa sumu. Nyama, tizama hiyo nyama ni mbuzi kwanza, ni mnyama, lakini ikishachinjwa na ishachomwa, imetiwa maviungo na manini, lakini nyama ile ikatamka kumwambia Mtume usinile.
Inatamu. Allah.
Hii ni katika miujiza yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akamuita ile binti aliyofanya vile, ma hamalaki ala hadha. Angalia, hii ni katika karimi al-akhlaq, tabia zake njema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Na kulikuwa na sahaba mwingine pale kisha kula nyama ile. Inasemekana kwa uzito na ile sumu ilivyokuwa nzito na ilivyokuwa kali, yule sahaba hakuchukua muda mrefu alifariki.
Ile sumu. Allah.
Yule mama akaja akamwambia, kwa nini umetia sumu? Akamwambia, mimi nimetia sumu hii nataka kukufanyia mtihani. Ikiwa wewe ni mtume kweli, nyama itakwambia, na kama ilivyokuambia. Na kama wewe ni mtu anataka kutusumbua tu, basi tupumzike na mashari yako.
Ni mtu anataka kutusumbua tu.
Akamwambia, haya, mimi Mtume sasa akamwambia, mimi nimekusamehe, lakini huyu aliyokufa itabidi ulipe dia yake, maana ulipe inavyostahili kisheria.
Allah. Kamfundisha kitu hapo na kamuelekeza jambo lililokuwa zuri.
Naam, akamwelekeza jambo. Na hapo sisi pia tumejifunza jambo kwamba Mtume pia alikuwa akipokea chakula kutoka upande wa pili, na alikuwa kila na akifahamu kwamba hiki kilichoko sahihi.
Na
Hizi ni akhlaki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kulikuwa na hadithi ambayo nataka kuitoa kwa utamu wa maneno amenichukua hata, lakini nitaitoa, nataka kuitoa kwa haraka haraka.
Na ndo naitaka hiyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi muhimu ambayo kwamba ndugu zangu, wallahi nasema hivyo kwa sababu mimi nimeshaambiwa na mashehe zetu sehemu kadha wa kadha, mashehe washatuambia hadithi. Lau tutakamatana na hadithi hii, wallahi tabia zetu zitabadilika sana.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, sil man qata'aka, muunge anayekukata, wa'ti man haramaka, na umpe anayekunyima, wa'fu an man dhalamaka, na umsamehe anayekudhulumu.
Iwekee nukta hapo hapo kwanza.
Mambo matatu haya.
Iwekee nukta hapo hapo kwanza kabla ya tujaimalizia.
Naam.
Ndugu yangu, ni siku adhimu sana, ni siku tukufu sana, siku ya Maulid Day. Ni siku ambayo walillahi alhamdu unapata vitu vitamu sana kwa kiasi kikubwa sana ukiwa naye Sheikh Abul Hasan Ibn Naufal, ni imamu mkuu katika msikiti wa Islamic Club pale Mwananyamala, mkiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Sikiliza nukta ya tatu, hii ni nukta kubwa sana katika kule kumalizia malizia. Naam, Abul Hasan
Nukta hii ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni hadithi ndefu, lakini hichi ni kipande cha mwisho.
sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuhusia mmoja katika masahaba zake. Mtume subhanallah, na utume wake na ukubwa wake, yeye ni Habibur Rahman, kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Yeye yani subhanallah, maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka ndio kila kitu chake katika dunia hii. Lakini anazungumza na watoto wadogo, anawabembeleza, anawapa kama ile hadithi nyingine ambayo ihfadhillah yahfadhka ya ghulam, ewe kijana muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi.
Naam.
Na utakuta hizi hadithi nyingi, ile nyingine la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humur ni'am, ni hadithi alikuwa anamuhusia Saidina Ali. Kwa hiyo kuna na hii nayo alikuwa akimuhusia mmoja katika masahaba. Mazungumzo yalikuwa marefu, mwisho akamwambia anasema sil man qata'aka, muunge anayekukata.
Sulman qata.
Leo wangapi katika ndugu sisi tunakatana?
Allah.
Mjomba hamtaki mwanawe, baba hamtaki mwanawe, kaka hamtaki mdogo wake, dada hamtaki kaka yake.
Allah. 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 Allah.
Utakuta leo tunafikia wakati mpaka watu, mtu anadiriki kumwambia mzazi wake au ndugu yake, bwana mimi tusizikane.
Allahu akbar.
Ni msiba mkubwa.
Allah.
Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isikilize hadithi hii nyingine, anasema qati'u rahim la yadkhulu aljanna wa in mata fi wasti alkaaba, anayekata undugu hatoingia peponi hata akafa katika alkaaba ile.
Sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allah. Allah. La ilaha illa
Yani leo umekatana na ndugu yako, husemi na kaka yako, husemi na mjomba wako, husemi na khalo yako, husemi sijui na shangazi, mamdogo, mamkubwa. Ujue ukifa, Mtume kwa hadithi ya Mtume, hutoingia peponi hata mfano Mungu akakujalia ukafa katika mji wa Maka, ukafa ndani ya Alkaaba.
sallallahu alayhi wasallam.
Achilia mbali kufa kwa Dar es Salaam huku jiji ambalo kwamba limejaa machafu, mambo kadha wa kadha, ambayo kwamba leo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi.
Amin. Nukta ya pili, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam.
Nukta ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sil man qata'aka wa'ti man haramaka, na umpe anayekunyima.
Allah.
Leo mtu anampa anayempa tu, anayemnyima hata habari naye hana.
Hata habari yana.
Utasikia bwana, kwa ananivisha mimi au mimi anafanyaje? Pote mbali. Mtume sasa anakuambia basi huyo anayekunyima ndio urakizi, yani akili yako yote iwe kwake.
We mpe tu.
Japo kwa lugha za kisasa tambo huyu mbona anafanya shobo, sijui nini, ananipapatikia, ananitaka, au maana mimi sina haja naye, lakini mara ananiletea kizawadi hiki mara hiki.
Ewa, ewa, ewa.
Mwache akuone wewe ni bwege, Mwache akuone wewe huna akili, lakini wewe unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia unafata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu yule mtu atamuongoa na ataona kwamba huyu mja wangu kasumbuka sana kwa huyu, hebu na mimi nimbadilishe.
Allah. Ndio. Allah.
Mwenyezi Mungu yuqallibu alqulub, Mwenyezi Mungu hubadilisha nyoyo, ikawa kutoka ubaya mara moja akaja akawa mzuri, na itakuwa thawabu zile kubadilika kwake kuwa mbaya akaja akawa mzuri, thawabu zile nawe pia zinakufikia kama kawaida.
Naam. Ndio. Unazipata wewe. Allah.
Angalia uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nukta ya tatu.
Nukta ya tatu, wa'fu an man zalamaka, wa'fu an man zalamaka. Na hapa ndio kipengele kigumu sana.
Allah. Allah, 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 Allah.
Hapa ndo unapatikana utesi, hapa ndo unapatikana ugomvi, yani msamehe anayekudhulumu. Hiki ni kipengele kigumu sana ndugu zangu Waislamu.
Kukudhulumu kwa namna gani?
Kwa kudhulumia chochote, ema mtu kakudhulumu kiwanja chako, mtu kakopa pesa zako hataki kukulipa, mtu kakuibia, mtu kafa, yani dhulma aina yoyote inayojulikana ni kudhulumu. Tapeli maana yake umetapeliwa, au kwa lugha za kimjini wamekupiga, wamekuingiza shule, sijui wamekufanyaje, wamekuingiza mjini.
Wamekupiga. Wamekuingiza mjini.
Yani lugha za kihuni zimekuwa nyingi sana.
Maana wanakuambia Dar es Salaam hapa mpaka mtu kae Dar es Salaam mpaka una form 6 hapa.
Unafahamu sio?
Maana ukiwa mwingine unaonekana wewe mjinga hapa.
Sasa hizi lugha za kusema oh, nishamsomesha, sijui nimeshafiksi pale, sijui, lugha hizi zote hazifai mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lugha ambazo kwamba zitakwenda kukutia motoni, lugha ambazo kwamba zitakuharibia dini yako. Kwa hiyo huyo ambaye kwamba anakudhulumu, vipi utamsamehe? Na pamoja na kwamba duaul madhlum la yurad, dua ya mwenye kudhulumiwa hairudishwi na Mwenyezi Mungu. Lao ile ule mdhulumu akanyanyua mikono tu, ya Rabbi, fulani amenifanyia hivi, basi muangalie wewe utakachomfanya, au fulani amenifanyia hivi, basi na mimi mlipe kwa vile utakavyojua.
La ilaha illallah. Oh.
Haichelewi, japo hata kama itachukua muda, lakini ipo siku utajibiwa. Sasa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha tusamehe anayetudhulumu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Kwa sababu tayari ndani yake kuna thawabu nyingi sana ambazo tunazipata pale. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila kheri.
Allahu alaihi wasallam. Amin.
Ya Rabbi, tukuomba kwa usiku tukufu kama hii, siku ya Maulid Day, inshallah tuhifadhi na ututie katika husni yako, tutie katika kinga yako, utujalie ni katika wale wenye kusamehe, wale ambao kwamba wanaweza kulipa mabaya lakini wakasamehe kwa ajili yako, kwa kuheshimu siku kama hizi tukufu na kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia tuhifadhie serikali yetu, umpe nguvu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, umjalie aweze kuongoza nchi yetu hii kwa furaha na uzima, wala asipate mazito, na kama kuna mahasidi wamemfuata wameandama, basi umshinde, washinde mahasidi hao, na kama kuna yote amemfuata kwa ubaya, basi umrudishe na ubaya wake.
Amin. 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 Nikushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi katika kupata kile ambacho kilichokuwa bora kabisa kupitia TBC1.
Hivi ni nani asiyejua moyo sifa yake, na kwa insani kugeuka ndo tabia yake, na vilivyo ndani hakuvitoa huwa ni mara chache.